Assalamu alaikum warahmatullah. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa salatullahi wa salamu ala sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd, leo tuko Masjid al-Jami ya Tanga, msikiti mkongwe, msikiti wa asli, karibu ya kusalia Isha Ramadhani. Tutabaruku na machache yaliyohusiana na kitabu ambacho kwamba chaendelea Taysir al-Allam katika kueleza hadithi za ahkami, na hadithi za ahkami zina umuhimu wake mbali. Umuhimu wa kwanza ni kujua wale ulamai walikitumia hadithi gani kutolea ahkami. Umuhimu wa pili, waweza kumtadaraki imamu yoyote ikiwa kuna hadithi hii na hii na huyu akasema hili, huelipelekea. Kwa sababu yake maimamu wote alhamdulillah walikishika sana hadithi na Qur'ani, walikuwa hawakhalifu kabisa, na ndio sharuti ya imamu. Ndio hata Ibn Taymiyyah katika kitabu chake Raful Malami anil A'immati al-Alam, kuondosha lawama kwa laumu wale maimamu. Kwa nini kukhalifiana? Wamekhalifiana katika kuelewana baina hadithi. Kwa sababu hiyo maimamu wote wategemea hadithi. Na hapa leo katika mfululizo wa hadithi zinaendelea, ziko hadithi ambazo kwamba zatuhusu sisi pia, habari ya babu somi fi safar, kufunga safarini. Uzuri kufunga, uzuri kula. Matokeo yaliyotokea sasa, zamani ilikuwa ni uzuri ule katika safari, kwa sababu safari za zamani zilikuwa dharubu na kiu na shida na barabara hasaidii, utapigwa na jua sana. Ukifika magharibi utakuwa umekuwa taabani, unaweza kuwa mgonjwa pengine. Safari za sasa kusafiri ni raha zaidi kuliko kubakia mjini. Maana ukiwa garini utaona raha zaidi, utalala, utastarehe, utaona msitu. Ukitamaka tamia magharibi tayari utakula. Na sasa si watu wa zamani. Zamani mtu akila Ramadhani alikuwa na yakini atailipa. Sasa akila Ramadhani na watu wamefunga, mara mchana halipi kabisa. Hawezi kufunga peke yake, kwa sababu ile hukumu hubadilika kubadilika zamani. Zamani ukitaka safari, ukitaka utakula, ukitaka utafunga, sababu safari za dharubu. Sasa kufunga ndio itekanayo, kwa sababu hailipwi ile saumu. Umekula katika raha utashindwa. Ila ukienda na safari umepata taabu, umepata gari imeharibika, mmeitengeneza, mmesukuma, mmenini, pale ruhusa unayo vile vile. Lakini ulamai wanaopenda, ikiwa utakula safarini, siku ile ulayo uwe umeondoka pale mjini kwako kabla tuluu alfajiri. Mathala utakwenda Dar es Salaam, umeondoka hapa Tanga saa 10:30, ngaa alfajiri imekuingilia hapo mtamboni, basi itakuwa sasa za kula. Ikiwa umeondoka baada ya alfajiri, uzuri kujizuilia mpaka ushikike. Na una nafasi kula saa yote, saa yote una nafasi kula, lakini ujizuilie mpaka ushikike. Na Uislamu ni dini ya ukhafifu, na safari imezingatia sana katika ukhafifu. Imewekewa kula katika saumu, imewekewa kasri katika sala, imewekewa juma uache na kuacha juma, lakini kuna sharuti. Ni sharti ondoke vile vile kabla ya alfajiri ya juma. Ukiondoka baada ya alfajiri ya juma, mpaka kwa sharti zake, iwe hakuna msafara tena na rufqa itakukimbia, au wasafiri kwa dharura, uenda kwa mazishi, uenda kwa hideni, uenda kwa mgeni atakuja enda kumpokea. Lakini kujiondokea tu baada ya alfajiri, kama safari zetu ondoka saa 1, saa 1:30 pale huwezi kuacha juma, huwezi kuacha juma, ila ikiwa dharura yako lazima naondoke juma. Lakini siku hizi kwa bahati mbaya watu waondoka juma, na hakuna watu wa wakali kama kwa sala kama madereva. Ukitaka kumtusi dereva, tusi la mwisho, mwambie simamisha gari nitaka kuswali.
Huo umemtusi, afadhali mtukane babake na mamake. Kama kusimamisha gari swali, hakubali kabisa, hukataa na huwa wakali. Zamani madereva walikuwa wazuri sana. Siku ya Juma akiondoka, ikifika kwa Juma walikisimamisha msikitini, hasa jamani, tutasali mara moja. Ule sitaka sala asoko Muislamu atakuwa anataka hoteli yale, hakukatazwa. Muislamu atapata kusali, lakini sasa ile kusema tutaswali ni aibu. Ule dereva onekana kama ni ujinga kusimamisha gari kwa ajili ya swala. Na leo Waislamu wakaisimamia swala, dereva hawezi kuondoka sasa. Haimkiniki gari ya Tanzania kuondoka kusio Waislamu ni wengi kuliko sio Waislamu. Tanzania mzima lazima Waislamu watakuwa wengi. Wakitoka wengi watakuwa nusu kwa nusu. Ikasimama gari wakashuka watu 20 wakafunga swala, dereva ataondoka? Hawezi dereva kuondoka kuwatupa msituni watu 20. Lakini kisimamishwa gari watashuka wawili tu katika watu 50. Dereva za kuwatupa tu. Nyinyi watu wawili mtatuchelewesha safari nyinyi. Na hayo tumeyaona kila mahala. Humwambia hasa dereva kama safari za usiku zamani 11:30 simamisha gari popote. Basi ukimwambia simamisha gari huwa mkali, hukufundisha, hukwambia safari moja tumeondoka Iringa, tutaondoka saa 3 pale bado hakuna matatizo. Tukamwambia kwa hisani yako, tukamwambia kwa meneja hasa gari yako twakuomba saa 11:30 isimame mahala popote tuswali. Mwambie dereva wako na kondakta. Akaitwa kondakta, dereva akamwambia mbele yetu. Ilipofika 11:30 tuko hapo karibu ya Buku hapa. Mmesimamisha gari, Tanga karibu, kama hatukagana Tanga karibu bwana. Sisi ndio kwamba 11:30 utafika Tanga 11:30, hata Segera hujafika. Basi ngoja Segera, kama bwana kwa sani yako 11:30 simamisha gari. Huwezi tumpeleka ripoti tajiri yako kwa umekataa. Akasimamisha na huko anungunika. Tukaswali dakika 5 tukaondoka, sote tunaudhu. Tuliswali watu wangapi? Watatu tu. Wengine mashehe sana. Ama gari kutoka Dar es Salaam ikifika magharibi, ikisimamisha gari kwa kufunga madhini, utaona watu zaidi ya 50 wameshuka. Hatuswalini, wataswali watatu. 50 watafunga madhini, watatu wataswali. Maana kufunga ndio jambo kubwa sana, lakini kuswali si kitu. Sharia ni nyepesi. Saumu ukitaka utafunga na safari, ukitaka utakula. Swala ukitaka utafanya jamu takdimi, ukitaka utafanya jamu taakhiri. Lakini juma ni mpaka uondoke kabla juma au kwa dharura kama tulioeleza. Masala hapa leo ni masala ya kwa katika safari ni uzuri ule, babu somu fi safar. Ukitaka kufunga utafunga, wantasumu khairul lakum, lakini ukila waweza. Safari za zamani zenye dharubu, kutoka hapa mpaka Pongwe utachoka, lakini sasa kutoka hapa mpaka Mwanza utaona raha hasa. Utapewa sleeping coach, utalala na makandisheni na manini. Wewe utalala garini, ukiamka ni wapi? Ambia Nchalinze. Ukiamka mara pili ambia uko Morogoro. Ukiamka mara tatu ambia uko Dodoma, mara nne uko Singida, mara tano uko Mwanza. Hata huna habari kama. Uzuri ufunge, sababu fikiria na kulipa. Ikiwa utalipa kweli basi. Na kwa sasa pia ni uzuri, maana ukienda katika ule mji watu wote wamefunga, umeingia saa 7 saa 8, utajiona ni aibu, kula huwezi, kufunga huwezi. Afadhali ufunge. Ukidhikika kula, wala huna madhambi, na utalipa upatapo. Hii ndio mwanzo lielezwa hapa, ikaambiwa wama ja'ala alaykum fi dini min harajin. Ikaja na hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kusema laysa min albirri siyamu fi safar, si katika wema kufunga safarini, safari za dharubu, si safari za raha. Na hadithi hii Mtume alisema kahimyar mara moja, kama alipokea Iyadh al-Ash'ari, akana laysa min albirri siyamu fi safar. Wale watu kina Himyari na watu ambao kwamba wako mpaka leo sehemu za ndani kule Adan na Beidha watumia mimu mpaka sasa. Amsalamu alaikum, utasikia kwa amsalamu alaikum, maana assalamu alaikum. Hata ule mji wao katikati barabara uko amain, maana alain, wanamji waita amain, wao lamu hutumia mimu, na wako mpaka sasa Sehemu za hapa ukenda baina Adani baina Albeidha utasikia wakizungumza lugha kama hii. Na Mtume alijaribu kuisema lugha kama hiyo, laysa min birri siyamu fi msafar. Kisha baada yake tukaelezwa baadhi ya ahkami. Hadithi ya hakami nini? Hadithi alhadi wa 80 baada almia an Aisha radhiyallahu anha anna Hamza bin Amr al-Aslami, huyo Amr Hamza bin Amr huyu ni mtu alikuwa apenda sana kusafiri huyu, na apenda sana kufunga safari. Watu wengine wapenda sana safari, na hakuna kitu kizuri kama safari. Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia sumu tasihu wasafiru taghnamu, funga utapata afia, safiri utapata ghanima. Wewe uliosafiri umepata senti kuzitarajia, umepata zawadi hukutarajia, kwenu uko huzipati maisha yako, kwa sababu safari ina ghanima. Wasafiru taghnamu, na ukifunga utapata afia. Safari ina faida nyingine, utamjua mtu katika safari. Namna utakokuwa na tabia utaificha, lakini katika safari itadhihiri. Ikiwa na hasira sana utaonekana, ikiwa una tabia ya madangamanifu mengi utaonekana, ikiwa ni muoga utaonekana, ikiwa mwaminifu utajizilia, itafunuka ile tabia. Ndio ikasema asafaru yusfiru an akhlaqi rijali, safari ndio inapambazusha tabia ya mtu. Mtu amejificha, amejificha, akisafiri utamjua tabia yake. Mmoja alikuja kwa Sayyidina Umar kama mashallah, fulani mtu mzuri kabisa. Umemjuaje? Kama mashallah hatoki msikitini, kama sio uzuri. Aamaltahu, umefanya naye kazi pamoja? Kamba la. Asafarta maahu, umesafiri na yeye? Kamba la, sisafiri naye. Aghdabtahu, umejaribu kumtia hasira kwa wale hasira zake? Kamba la. Akamwona mtu hurukuu na kusujudu, una tabia yake mzuri. Ukitaka kujua mtu tabia yake, kwanza amiliana naye. Akiwa ni papa atakupiga tu, hana tadhihaka. Hata ukampa shilingi 1000 kufanya biashara, atakuletea 900 yeye. Lazima. Maana ni mazoea ile. Na umesafiri na yeye atajikaza, mwisho utaona anabadilika, amekuwa mkali, hasemi. Wewe umetukula safari bure, starehe, watizama starehe zile hata katika ndoto hujaziota. Licha kupata kule kwenu, katika ndoto umelala hujaota starehe kama zile. Umekasirika, umekuwa na hasira, hutaki kusema na mtu, wewe ni ugonjwa. Ah bana, mmechoka. Umechoka peke yako, wale wengine nao wamechoka. Na lingine aghdhabta, mtie mtu hasira. Utakutoa mtu mfanye jambo la kumuudhi, si wakati unafikiria, umwangalie hasira zake. Ikiwa hasira zake ni kali, tabia yake ni mbaya. Ikiwa hasira zake ni kidogo, kukasirika lazima mtu akasirike. Hakuna kitu ambacho kwa binadamu hawezi kujizuilia kama hasira. Ndio Qur'ani kanena walkadhimina alghaidha, wenye kuficha hasira. Haikusema asokasirika. Asokasirika ni punda. Punda hakasiriki. Lakini binadamu hukasirika, huzimeza zile hasira. Umekasirika, jizuilie, na hasira zikizidi katawadhe. Na ukiwa umesimama kaa, na ukiwa umekaa lala. Ukiwa na hasira zimepanda kaa, upungua hasira. Ukiona umekaa lala, ukiona umelala simama, hasira huondoka. Innal ghadaba min ash-shaytan, hasira toka na shaitani. Wa inna ash-shaytana khuliqa minan nari, na shaitani ameumbwa kutoka na moto. Fa idha ghadiba ahadukum falyatawadda, ukiwa na hasira katawadhe. Mtu kasirika, mmoja alikasirika kama mkali, hutoa maneno. Mtume akamwambia, mwambie alete istighfari. Alipokuwa kama kwani mimi nina wazimu? Amwambia Mtume, kwani nina wazimu? Kisha akaleta istighfari, akamwambia Rasulullah nisamehe, nilikuwa nina hasira pale. Amwambia Mtume, kwani nina wazimu mimi? Hakuna sio kasirika. Imam Shafi amesema man istukdhiba falam yaghdab fahuwa himar, mwenye kutia hasira sikasirike punda. Punda mtukane, huna adabu wewe, mwana haramu wewe, huna fadhila, huna nini, basi takuwa hulawisha hata hakutizami kamwe. Mtukane saa mzima, kisha mpakie mzigo ondoke na hana hasira. Waman isturdhiya falam yardha fahuwa jabbar, na ukataka msamaha usisamehe, ni jabari. Mtu amekuja ametaka msamaha kwa kutaka msamaha kwa namna ya kosa, sio kudanganya bwana, kama nimekosea nisamehe, kama harfu tashbihi, maanake hukukosa. Kama nimekosea nisamehe, maanake sikukosea, ni mawazo yako wewe tu. Mwambie bwana, nimekosa jambo kadhaa.
Mimi nimefanya jambo kadhaa. Ikiwa ni faragha mwambie faragha, ikiwa ni hadharani mwambie hadharani, ikiwa ni maandishi mwambie maandishi, ikiwa ni idhaa mwambie kwa idhaa, namna ulipokosa basi lazima nayo samehe. Waman atahu akhuhu mutanasilan falam yakbal minhu lam yarid alayhi alhawd, akija ndugu yake atakujivua na lile kosa, na wewe ukawa una hasira hutaki kumsamehe, basi Mtume hana haja nayo, usipite katika birika yake, na kutopita katika birika yake na peponi usiingie. Kwa sababu hiyo safari, muamala na hasira ndio utamjua tabia ya mtu. Ndio katika Qur'an wa idha ma ghadhibu hum yaghfiruna, wakikasirika, maana yake wakasirika wanasamehe. Hasira iko na hasira ni kabisa Mtume na jamratun tuqad fi batni, ni kaa linachomeka ndani. Ala tarona ila humrati ainihi, huoni macho yake imekuwa mekundu? Mwenye hasira tu macho yake mekundu kama anatoa cheche hasa. Wewe jaribu mwangalie mwenye hasira, na uko tayari kumwambia lolote yoyote. Mtu akata hasira muache, hata unataka kumzuia pale pale, hata kwambia neno maisha yake hajakwambia, maisha yake hajakwambia. Kwa sababu hiyo Waswahili kwamba hasira hasara, hasira hasara. Ukiwa na hasira sana utapata hasara kubwa. Nabii Allah Musa amejizuia, amekuja na furaha na mbao za maongozo. Akija wana Bani Israeli huabudu ng'ombe, alizitupa wa alqal alwaha, akasahau kama hizi mbao imepewa na Mungu mimi hasa, alitupa zote. Wa akhadha bila saqihi yajruhu ile, akamshika kichwa cha ndugu yake amvuta na ndevu. Ya ibna umma, hata kwambia kijana cha babangu, kijana cha mamangu, maanake mama una imani zaidi. Ya ibna umma la ta'khudh bilihiyati wala birasi, usinishike ndevu zangu na kichwa changu. Inni khashitu an taqula farraqta baina bani Israili, mimi ogopa sababu ya mimi ndo nimewapambanua bani Israili. Nabii Musa alikasirika, akamvuta ndevu na nywele ndugu yake mkubwa, si ndugu yake mdogo. Na kama ni mdogo angalimtia na makofi hasa. Hasira kitu kibaya sana, waweza kuvunja mji, waweza kufanya ndio hata ndio kile talaqul ghadban. Wanazuoni wengine akasema haipiti, hasira zimempanda kweli kweli, haipiti. Hukmul ghadban haipiti. Kadhi kana hasira kweli kweli hawezi, hafai kuhukumu. Kadhi kana furaha kweli kweli hafai kuhukumu. Maana kana furaha kweli kweli, mmekusamehe, mmekusamehe, tatupa haki zako. Akana hasira, mteni jela huyo, mpige mboko huyo, mwache mpaka ina mautadili. Akiwa na njaa sana, mletee chakula kadhi kwanza ale. Akihukumu na njaa atakuwa hasikii hukumu. Akiwa na kiu sawa sawa pia, si kwa kadhi ataipandia ndani ya koti ya hukumu, kwa zile infialati zake atoe hukumu. Safari Basuli Hamza Al-Aslami ni mtu alikipenda sana kusafiri na ni mtu alikipenda sana kufunga. Basi qala linabii sallallahu alaihi wasallam, ambia Mtume, aasumu fi safari, nifunge safarini sunna? Maanake faradhi alikuwa hamuulizi, alikifunga sunna zaidi, na faradhi inaingia mimbabi aula. Wakana kathira siyami, alikuwa apenda sana kufunga, mwingi wa saumu. Faqala Mtume akasema, inshita fasum, ukitaka funga, wa inshita faaftir, na ukitaka kula. Yoyote mwenye kwenda safari akitaka afunge, akitaka ale. Lakini tumekwambia ulimwengu wa sasa haukubali kula, sababu ukila Ramadhani kufunga mara mchana ni ngumu. Twajijua tabia zetu. Watu wote wamefunga, Tanga wamefunga, Morogoro wote wamefunga, wewe wala peke yako. Ati mfungo mosi watu wote wale utafunga? Ufunge. Ukidhikika kula, hata ndani ya gari, sio kwa safari, hata kwa kazi, umebeba mzigo mgumu, mwili umekuwa hali yako taabani, koo imekauka, macho yamebadilika, kula kisha utalipa. Sikukata, usijiumize. Wa ala alladhina yutiquna fidyatun ta'am masakin, wale waiweza kwa taklifi, ataka ni kuweza kwa taklifi, watoe fidia wale, ikiwa kwa sababu ya ugonjwa, kwa sababu ya mzigo, kwa sababu ya hali imebadilika, kwa sababu ya pressure zimepanda, kwa sababu ya sukari imekuja juu sana. Sukari imekuja juu sana, ukitokula wewe ikifika masaa mawili hali yako itabadilika. Usijizuilie kula, waweza kudunga. Kudunga haiharibu saumu. Waweza kudunga hata chakula, ukadunga sindano ya chakula ukashiba hasa, na saumu yako tamam. Iharibu saumu ni njia saba tu basi: macho mawili, pua, mdomo, mashikio, tupu basi.
Chakula kiingia hapo kinaharibu somo, lakini kiingia katika bega, kiingia katika mgongo, kikiingia mahali pangine haiharibu somo. Hata unaweza kutia chakula hasa ukaika pipe ya chakula hasa, na somo yako iko kamili, kwa sababu saumu sharia ina mezani yake. Inshita fasum wa inshita faaftir. Hadithi ya tatu ambayo itakuwa ndio mwisho kutaburukia ni Mtume sallallahu alaihi wasallam kama alipokea Imam Anas bin Malik radhiallahu anhu qala kunna nusafiru, tulikuwa tukisafiri maa Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, falam yaibi saimu ala almuftir, mwenye kufunga alikuwa hamtia aibu mwenye kula. Walikigawanyika masahaba, sababu masahaba ana nguvu mbalimbali, huyu nguvu yake kamili, huyu nguvu yake nusu. Ule mwenye nguvu kamili alikifunga hajali safari, ule mwenye nguvu dhaifu alikila. Basi alikuwa mwenye kufunga hamtia aibu mwenye kula. Wala almuftiru ala saim, wala mwenye kula hamtia aibu mwenye kufunga. Safari ni sunna mtu asafiri, kama ilipokuja kashiri wengine kwa Imam Shafi, tagharraba anil awtani fi talabil ula, toka mijini kwenu utafute utukufu. Utana wasafiri na usafiri. Fa fil asfari khamsu fawaid, safari na faida tano. Ukisafiri ukipata faida tano umesafiri wewe. Ukisafiri kama faida tano hukupata wewe hufai kusafiri. Tafarruju hamin, kwanza kuondoka hamu. Matatizo yalikuwa kwa nyumbani kwenu kule, mambo yamekutia dhiki, mapresha yamepanda, moyo wako umekunjuka, wewe wafaa kusafiri. Waktisabu maisha na kupata njia za maisha. Umesomea darasa, nikitaka kufanya kazi Tanga naweza kufanya vipi? Nikitaka kufanya kazi Morogoro naweza kufanya kazi vipi? Nikitaka kufanya kazi Mwanza naweza. Umejifundisha. Wa ilmun, utapata na elimu ambayo huipati katika mji, elimu ya kuona tu, sio elimu ya kusoma. Wa akhlaq, tabia yako itatengea. Tabia, hakuna kitu kibaya kama tabia. Tabia mtu kubadilika ni ngumu sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam tuambia, idha samitumul jabala zala makani fasaddiqu, ukisikia jabali limeondoka mahala pake kubali. Leo umekuja mtu kwamba habari unayo Kilimanjaro iko Kondoa sasa, kubali, yawezekana. Wa idha samitum rajula zala an tibaihi fala tusaddiqu, kama fulani siku hizi mashallah mbadilika tabia yake, zile hasira zake hana tena, ule ufidhuli wake hana, usikubali. Mtu kubadilika tabia hakuna. Mfalme na waziri walishindana, tabia iweza kubadilika. Waziri, mfalme akamwambia weza, akamchukua paka mfalme akamwambia, kamfundisha nyama hali paka ambiwe, kiambia acha huacha nyama. Akiwekewa nyama kama hakuambia, mpaka ule paka kazoea, kachukua nyama atakwenda rudi, atarudi. Akaambia waziri, mbona tabia kwa kubadilika, hupaka hana tena tabia za kipaka. Akaambia ngoja kesho nitakuonyesha kwa una tabia kipaka hana. Waziri kaenda katafuta panya kamtia katika chombo. Sasa ile paka imewekwa tayari, mfalme njoo rudi, alifungua panya. Panya kipika paka, paka alimtia spidi. Akamwambia muite paka wako. Paka rudi wapi? Paka rudi, panda naye juu, shuka naye. Kaambia tabia yake haibadiliki. Alikwisha naye, hakurudi, alifuata paka mpata panya. Ile kufundishwa tu, lakini tabia na tabia, wa mahama takun inda mri'in min khaliqatin wa in khalaha takhfa ala nnasi tu'lamu. Mtu akiwa na tabia yoyote, hata kafikiria watu hawaijui, watu hawaijua tabia yako, watu kusoma tabia yako, watu kusoma ukorofi wako. Jaribu kushindana, na hakuna kitu kikubwa kama kushindana na tabia yako. Kwanza jua tabia yako mbaya, mimi nina tabia gani mbaya, ushindane nayo. Uisomee tabia yako, uangalie watu. Almuminu mir'atul mumin, mumin ndio kioo. Fulani apendekeza kwa sababu gani, na ujaribu kufanya tabia kama yake. Fulani achukiza kwa tabia gani, ujaribu kufanya tabia yake. Ndio tabia hutengenea. Na Waswahili kwambia, asofundishwa na mamake hufundishwa na ulimwengu. Mama kama kufundisha tabia nzuri, ulimwengu utakufundisha. Utapata vituko, utapata balaya, tabia yako itakuwa mzuri tu. Na tabia mzuri ndio utajiri. Utajiri mkubwa ni husnul khuluq, taqwa Allahi wa husnul khuluq. Ukiwa taqwa Allahi, mcha Mwenyezi Mungu, tabia yako mzuri, utaingia peponi tu. Lazima uingie peponi. Hakuna mwenye tabia mbaya akiamcha Mungu ila ataingia peponi.
Na hata ukamcha Mwenyezi Mungu tabia yako ni mbaya, wewe ni mtu wa motoni. Khaslatani la yajtamiani fi mu'mini, albukhlu wa su'ul khuluq. Tabia mbili Muislamu hawinazo, ubakhili pamoja na tabia mbaya. Ukiwa bakhili itakuwa tabia yako mzuri, ikiwa tabia yako mbaya utakuwa karimu. Muumini huwa namna hiyo, tabia yake mbaya kweli kweli, lakini karimu sana. Tabia yake mzuri sana, lakini bakhili. Kukusanya yote mawili, bakhili, tabia mbaya, haipatikani. Hapa insha Allah taala tutakoma. Na hapa nakumbusha kichwa kimoja. Sheikh Nasruddin alikuwa amechoka joto sana, amekisha kufuturu, amepanda sakafuni juu kule kulala, azengea hewa safi. Mwida amekuja mtu agonga mlango, Sheikh Nasruddin, Sheikh Nasruddin, kamchungia, una nini? Kamba njoo bwana. Akashuka Nasruddin, kamba kama una kitu saidie na mimi. Nasruddin kamba twende. Kampandisha mpaka juu, kamba sina. Ah, mbona? Kamba wewe mbona umeniita juu mpaka chini, na wewe adabu yako imepanda juu, shuka chini sasa. Hakuambia pale pale chini sina, alimpandisha mpaka kule kule juu, kisha akamwambia sina. Akaja mwingine akamwambia nina haja mbili kwa hisani yako nisaidie. Haja kwanza unikopeshe, haja ya pili usiniulize miezi miwili. Akamwambia kwa sasa kwa haja zote mbili siwezi, naweza kutokuuliza miezi miwili bila kukopesha. Miezi miwili sitokuuliza, lakini sikukopeshi. Basi hapa ndio tutakoma inshallah taala. Tutafurahika hii darasa endelea na tuangalie endelea zaidi, lakini tuna safari pia kwenda Kigombe na kesho tuna safari ya kwenda Morogoro mpaka Dar es Salaam, lakini madhumuni tumetabaruku na msikiti mkongwe wa asili, na sisi Mungu atubarikie.
Asante. Nataraji tumefarijika na tumepata chochote. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kukulipa, na sisi tutakuombea Mungu uendelee vizuri na safari na uendelee na shughuli zako kama kawaida. Wa ila hadrat al-Habib Muhammad al-Mustafa al-Fatiha. Alhamdulillah.
ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم. اللهم تقبل صيامنا وقيامنا على ما كان منا من تقصير، واجعلنا من المفلحين من السعداء المقبولين، ولا تجعلنا من الاشقياء المطرودين. اللهم انك عفو تحب العفو فاعف عنا فاعف عنا يا رب العالمين، وارحمنا برحمتك يا ارحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين.